Assalamu alaikum warahmatullah, ndugu mtazamaji wa Africa TV Swahili Channel 10, Channel 2. Hapa tunazungumzia na siyam ama funga ya Ramadhani na athari zake ama na faida zake katika mwili wa binadamu. Imerekodiwa ama imehifadhiwa toka zama zamani sana, miaka 200 BC, kwamba mwanadamu amekuwa ni mwenye kufunga. Lakini wataalamu wa Western wa Magharibi wamejaribu kufanya utafiti wa kuonesha kwamba siyamu ina faida gani katika mwili wa binadamu. Lakini hili limewekwa zamani sana katika jamii ya Kiislamu kuhusiana na siamu na faida zake. Hapa tutazungumzia leo kuhusiana na faida mojawapo ya siamu, ambapo imerekodiwa sana na imefahamika sana tangia zamani kabla hata kuja kwa utume ama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo siamu hii ni faida hii ni mojawapo ni kupunguza kwa uzito wa mwanadamu. Mwanadamu uzito wake unaongezeka kutokana na kuchukua chakula na chakula, hasatan vyakula kama vya mafuta na vyakula vya wanga na vyakula vya protini, ambavyo husababisha kutia katika mwili wake sehemu ya mabaki, ambayo mabaki haya huhifadhiwa katika mwili wake. Sehemu kubwa ambapo huhifadhiwa ni katika misuli na sehemu za ini, na chakula hichi husababisha kufanya ongezeko la mwili wake. Kwa hivyo wakati wa Ramadhani ambapo watu ile kiasi cha kuchukua chakula chako au kula kwao kunapungua, maana yake mara nyingi tumeona watu wengi hula mara mbili kwa siku, tofauti na wakati wa siku za kawaida ambapo mtu huchukua chakula mara tatu ama zaidi ya mara tatu. Lakini wakati wa funga mtu huchukua chakula kiasi kidogo kuliko na ilivyokuwa kawaida, na hii humsaidia yeye kiafya, kwa sababu tunapopunguza uzito tunapunguza matatizo. Maanake uzito una mambo mengi ambayo unamwathiri binadamu. Hii ni faida mojawapo ya siamu. Lakini tuko hapa, baki na sisi Africa TV Channel 2 upate kupata mengi zaidi. Asante kwa kuwa nasi na kututizama. Asante sana ndugu mtazamaji, asante sana. Shukrani.